Ako nayo ni tabia ya chang'aa. Ndio maana nawaambia mtu alikuwa mrembo. She was so beautiful before. Look at Nyakwar. She was so beautiful before. Alibarikiwa akapatiwa ngozi mzuri, msichana alikuwa mrembo. See what she has done to herself now. Mkorogo amepaka mkorogo, spots za black kila mahali, kila mahali, kila mahali. Alikuwa na mwili mzuri, mwili ya Kijaluo, alikuwa kienyeji, alikuwa sawa sana. Hata kama alikuwa anapika chang'aa, it's okay, it's okay kupika chang'aa. Ndio maana ako na akili ya chang'aa, ndio maana mdomo inanuka chang'aa mpaka sasa. Tabia ni za chang'aa ni sawa, alikuwa anauza chang'aa, ni biashara, it's not bad, ni biashara, lakini ilikuwa ni pombe gushi. These are the kind of people the government wale wanatafuta. Watu kama hao ndio serikali inatafuta. Watu kama hao ndio wanafanya mababa zenyu wanafariki. Watu kama hao ndio wanafanya mandugu zenyu wanafariki. Watu kama hao ndio wanafanya your relatives hawana future. Watu kama hao ndio wanafanya maisha ya boy child hakuna. Siku hizi vijana wamepotelea pombe, wamekuwa wenda wazimu. But it is okay, they are making money. Mwili ilikuwa sawa, but bado mkorogo imeenda tu maribu left, right, center. Hao ndio watu wenye watu unaenda kwa promote, unanunua chang'aa kwake, alafu anakuja kusema hey, unajua baba nani anakujanga kukunywa chang'aa kwangu. Eh? Unajua baba nani anakujanga kufanya malaya kwa deni yangu ya chang'aa na anakujanga na wasichana. Such a mentality, a mediocre mentality. Such a mediocre mentality.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Things that they do in our haunt inside. These things wanafanya hapa, me I don't care. You wanna abuse me, me I don't care. Me, I've always told you guys, I do not care. But the things that you do, the reason why these people hate me so much, because me, I inject them with the truth. These things that they do in our haunt, pako huko ndani kwa nyumba, there are some things that are not going well for them. I can guarantee you, there are some things hapa kwa camera they hide, they pretend a lot, all is well. But deep, deep inside, guys, you do not know vitu wamefanya in our haunt. In our haunt, kizazi chao. I won't lie to you. Ina haunt kizazi chao. In our haunt. Ina haunt kizazi chao. Huyo Amal mwenye mumuona ametoka hapa, huyo Amal. Nyi sometimes mnaitatua Amal majina sijui ni nini guys. Amal, mimi there are so many things I know. Umepata? Ah, sawa guys, niliwaambia hii kitu inahitaji maji, wacha nichukue maji. Umebuy pesa ngapi? Ah, sasa nakupatia 3 so. Ah, kuja nikutumie. Wacha nitumie huyu jamaa do. Fresh, asante. So guys, I was telling you, huyu Amal mwenye mnasema wakina, unajua kitu wenye wale kwa kina Nyakwar wanataka kusema, wanacheza wanaleta sympathy zingine kuonyesha Amal Lwanga komboka sijui ako nini. Amal is just doing the things she does to survive. And that is hiyo ndio kitu Momo anataka kufanya. Wengine wenye hapa hata wazazi wenyewe walikuwa wanafanya hizo vitu. Unaelewa? That is not something new. But what hebu nikuulize, if you are a straight person, mbona unaenda kwa mganga in the first place? If you are a straight person, mbona unaenda kwa mganga in the first place? Kwani Amal ndiye alikuja kuwatafuta? Amal didn't look for you guys. You guys looked for Amal. Hebu niwaulize, let me just ask you a simple question. Mganga akikuja kukucall out, yeye ndiye alikutafuta ama wewe ndiye ulimtafuta? It is you people looked for Amal. So Amal did not look, Amal hakuwatafuta hata kidogo, nyinyi ndio mulitafuta Amal. Nyinyi ndio mulitafuta Amal. So these things that these people do, including huyu Nyakwar, ina haunt, ina affect paka kizazi chake. And I'm a witness to this. I've seen it, I've experienced it. Nimeona na macho yangu. Mimi nilijijazia nikasema, oh, hizo ujinga unafanya, sinaona imekuja. Ni kwa sababu and but she lies. She lies to you people. Everything is not okay. Mimi siko hapa kumchamba, I'm just telling her the truth. If I'm lying akuja aseme. Everything is not okay kwake. It's not okay.
Kwa sababu ya ujinga yenye munafanya TikTok, ujinga, ujinga. And that's why I've said you've never seen a Kikuyu owning a business. It's not that Wakikuyu TikTokers wenye wako hapa wana biashara, wako na biashara. And I've used an example of Githaiga. Mimi juzi ndo na realize kumbe Githaiga kuna club. Like Githaiga amekuwa na biashara hata iko chini ya maji. Watu wajua, hata niko sure wengine hapa hata mjui Githaiga kuna club. And despite the fact Githaiga having a club, mumesikia Githaiga anakuja kusema ati, "Oh, walikuja kwa club yangu. Oh, walifanya this and this"? Mshasikia vitu kama hizo? One of the reason why I love most of these Kikuyu TikTokers, hata sometimes ukisema wengine wako tribal, but wamejipenda, wamejiheshimu na wako na umoja. Wamejipenda, wamejiheshimu na wako na umoja. Ona story ya Anabenta hapa. Anabenta imekuja hapa juzi. Mumesikia Mkikuyu yote mwenye anakuja sijui anataka kukanyaga Anabenta? Mumesikia Mkikuyu yote mwenye anakuja sijui stories za Anabenta sijui nini nini? They protect their own. Chini ya maji ndio wataijiita mkutano, wanasema, "We, unajua hii ulifanya makosa, unajua hii ulifanya makosa." Watajiita chini ya maji waseme hapa ulifanya makosa, lakini hapa kwa public wanaprotectiana. But hawa Jaluo wajinga hawa. Hey, hey, hey. Okari is not even a Luo. Okari decided to go and promote Nyakwar kwa club yake. And it is me who told Okari go promote Nyakwar. Because Okari had an opportunity kwenda Kempinski, Ole Sereni, Karen, wapi. She has the money. But I said promote ule msichana wetu kwa club yake. Ile kibanda yake yenye inauza pombe gushi, enda mpromote. Lakini tukienda huko to make sure tukunywe pombe gushi. And Nyakwar, I have got evidence. Na ukicheza na mimi, I know what to do. I've got evidence kuonyesha kwamba unauza pombe gushi kwa club yako. And that is why you bribe police. Mapolisi karibu wa 10 wanakuja kwa club ya Nyakwar ni kubribe, kubribe. Hata una akili. So just decide and sell genuine alcohol. These policemen will not come to your club every time kuchukua hongo. Because you're even going at a loss. And nyinyi ndio watu wenye serikali sai. Juzi hata president amesema, "We are going to take punitive actions." The president himself said, "We are going to take punitive actions to deal with those people that are selling illicit alcohol in our country," because hamujali maisha ya watu wengine, munaharibu afya na maisha ya watoto wa watu wengine, na nyinyi wenyu huko hivyo hawakunywi, lakini hiyo ujinga munafanya inaenda kwa watoto wenyu. Mnaharibu maisha ya watoto wengine hapa hivi nje. And you know the way God pays you back? Unadhani unaharibu maisha ya wengine huku, but huko kwa nyumba yako, ka wendazimu inakuwa invited kwa nyumba. Bipolar inakuwa invited kwa nyumba because of the stupidity that you do to other people. Juzi tumekuwa kwa club, mama mzee mjamzito, like hata mimi nilihurumia msichana ako na mimba. Unaona msichana mdogo ako na mimba, wewe mwenye uko kwa club unauza pombe, si hata udeny kumpatia pombe, unampatia pombe mpaka amelewa, anaanguka chini, msichana ako na mimba, and I'm like, yo, and you think God will reward you back? And you think God is happy with you for the kind of things that you do? God is not happy with you. Huh? Wacha nimalize vitu nafanya hapa. Nipe tu muda tafadhali. God is not happy with you. God is not happy with you. Ni yeye ndo alijileta. So hebu nikuulize, si unaona mentality za ujinga kama nyinyi? Sasa wewe, mtu akikuja kukwambia, "Don, nipatie sumu tafadhali," alafu nipatie huyo mtu sumu, utaenda kuambia judge, "Judge, huyu mtu ndo alijileta, nipatie sumu"? Unaona watu kama nyinyi wana akili ya ujinga. Ha? Umeenda mtu, like, mtu amekuja kuambia, "Don, nipatie sumu mimi nikufe," alafu nakupatia sumu, ati yeye ndo alijileta. What a mediocre mind. Sasa nakwambia TikTok imebeba sijui tushetani. Tushetani. It is illegal to sell people illicit brews. It is illegal to sell illicit alcohol because illicit alcohol is harmful to your health. It's very harmful. And that is why vitu mingi zinapitianga through Kenya Bureau of Standards. And KEBS ina make sure the things we consume Haitadhuru maisha yetu, haitadhuru afya yetu. And that is why tuko na KEBS. Alafu kuna takataka ingine anasema ati ndiye alijileta. Mbona tuko na KEBS huko? KEBS is there to protect the shamba. And at all, Liz, you are an adult. Wote unakuja na Okari, maybe ni beshte yako, unakuja ku attend birthday Okari, unakuja kusupport Okari. What is wrong? Liz came and she had an issue with Nyakwar. Then I said, I didn't know there was such certain issue going on. Then I said, you just come, people are coming to have fun, kila mtu atoka ende. And then later, Nyakwar anakuja hapa live na huyu malaya mwingine anaitwa Jennifer. Unajua mtoto wa malaya ni malaya, mtoto wa nyoka ni nyoka. Anakuja hapa hivi anasema ati mimi nilienda nikaleta Liz, nika introduce Liz kwa Okari, sijui Liz akaenda akafulizwa, and I'm like, are you guys okay? Hata vitu zingine mkikuja kusema kwa internet, like, mko na akili? Mko na akili? And that's why I'm saying most of these Luos are so stupid, so uneducated. Hata mi, na mi hata Nyakwar akiongea ninamwelewa. Namwelewa. No maana hata Flaqo is always against tu auntie yake. Flaqo knows the character of huyu mwanamke. Kwa kina Nyakwar hata most of the family members don't even agree. Ni takataka tu, useless. Mtu alianza kuuza chang'aa, kuna mentality ya chang'aa haija change. Ati sasa mimi nina broke sijui Liz aende na Okari. Like, akili, uko na akili? Let's just be realistic. This has got nothing to do with hate. I don't hate Nyakwar. I don't hate Nyakwar. And I've always told you people, mimi, I don't practice hatred. Imagine Nyakwar was your nurse or your doctor. Hata Mungu alijua. Mungu alijua kuna watu wengine hawezi weka kwa manasi zake madaktari. So imagine huyu angekuwa nurse ama hata daktari wako. Your medical conditions angekuwa na discuss. Ule nilimtibu ako na kaswende, ule ako na kisonono, ule ako na ukedi. Ama lawyer, yeah, true. Imagine Nyakwar angekuwa learned, hata angekuwa lawyer. Imagine if she was learned angekuwa lawyer. Hata ndio maana Mungu alijua kuna watu wengine hakupatia opportunity ya kukanyaga shule, aliwacha wauze chang'aa. Kuna watu Mungu alijua huyu acha auze chang'aa, ateseke na chang'aa huko hivyo. Ili akuwe na tabia ya chang'aa, because tabia yenye ako nayo ni tabia ya chang'aa. Tabia ako nayo ni tabia ya chang'aa. Ni tabia ya chang'aa, hiyo ndio tabia ako nayo. Tabia ako nayo ni tabia ya chang'aa. Eh? Tabia ako nayo ni tabia ya chang'aa. Ndio maana nawaambia mtu alikuwa mrembo. She was so beautiful before. Look at Nyakwar. She was so beautiful before. Alibarikiwa akapatiwa ngozi mzuri, msichana alikuwa mrembo. See what she has done to herself now. Mkorogo, amepaka mkorogo, spots za black kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Alikuwa na mwili mzuri, mwili ya Kijaluo, alikuwa kienyeji, alikuwa sawa sana. Hata kama alikuwa anapika chang'aa, it's okay, it's okay kupika chang'aa. Ndio maana ako na akili ya chang'aa, ndio maana mdomo inanuka chang'aa mpaka saa hii. Tabia ni za chang'aa, ni sawa. Alikuwa anauza chang'aa, ni biashara, it's not bad, ni biashara, lakini ilikuwa ni pombe gushi. These are the kind of people the government wanatafuta. Watu kama hao ndio serikali inatafuta. Watu kama hao ndio wanafanya mababa zenyu wanafariki.
Watu kama hao ndo wanafanya mandugu zenyu wanafariki. Watu kama hao ndo wanafanya your relatives hawana future. Watu kama hao ndo wanafanya maisha ya boy child hakuna. Siku hizi vijana wamepotelea pombe, wamekuwa wenda wazimu, but it is okay, they are making money. Mwili ilikuwa sawa, but bado mkorogo imeenda tu maribu left, right, center. Hao ndio watu wenye watu unaenda kuwa promote, unanunua chang'aa kwake, alafu anakuja kusema, "Hey, unajua baba nani anakujanga kukunywa chang'aa kwangu? Eh? Unajua baba nani anakujanga kufanya umalaya kwa deni yangu ya chang'aa na anakujanga na wasichana." Such a mentality, a mediocre mentality. Such a mediocre mentality. These are the kind of people that have spoiled the future of your fathers. These are the kind of people that have spoiled. Hebu ona, hebu sikiza. Huyu ndiye alikuwa anatusi Chira. Guys, can you remember how Nyakwar trolled Chira? Can you remember how Nyakwar tortured Chira psychologically? Psychologically tortured Chira. Let's just be realistic. Mimi si mchambi. Mimi sijaleta AI, hii sio AI. And truth is never defamation. Do you remember how Nyakwar psychologically tortured, she psychologically killed Chira with the kind na story ya pombe? Na hizi pombe yenye alikuwa anauza ndio inaua watu. Hizi pombe yenye Nyakwar alikuwa anauza ndio inaua watu. These are the kind of things that are killing young Kenyans. Chira maisha yake inaweza kuharibika, yes, juu ya pombe, na unakuja kutorture instead of trying to encourage mtoto wenyewe. Tafadhali ndugu yetu, wacha pombe itakuumiza. Ama ulitroll Chira psychologically kwa sababu Chira ni Mkikuyu? This lady is so tribal behind the tent and you people will never realize, and I'm coming to it. She had a very good life. Alikuwa na mwili mzuri, alikuwa na mwili mzuri sana. Ona sasa, the Nyakwar you see now, hata akifunguanga screen, akifungua screen now, this is not Nyakwar. Alikuwa mrembo kitambo, mwangalia, alikuwa mrembo, alikuwa na skin mzuri. Sahii Nyakwar akikuja live, she looks like an expensive baboon. She typically looks like an expensive baboon. Honestly speaking, she looks like an expensive baboon because she has spoiled her body. She has spoiled her body with stupid fake makeup. Mkorogo hata ina maana. Alafu huyu ndio mtu mwenye pia alikuwa anachamba Mali Safi jana. Mali Safi ako na matanga. You are calling out Mali Safi. You are calling out Mali Safi na Mali Safi ako na matanga. Yet you yourself, you look like an expensive baboon. Umeharibu mwili kabisa. Huyu ndio mtu mwenye alikuwa anaita Chira. Huyu ndio mtu mwenye alitorture Chira psychologically. You tortured Chira psychologically. Chira was so stressed. Chira was depressed. Chira was mentally stressed. And the kind of mental stress that Chira was, Chira umeingia hapa na wewe ndio next. The kind of mental torture Chira was passing through is courtesy of people like akina Nyakwar. And I've got those records. I'll bring those records. I'll bring those records. And Nyakwar, I want you to prove me right. Kama hauzi pombe gushi kwa club yako paka sahi. And if you are selling alcohol that is genuine, why do you keep on bribing the police from morning to evening? Unacheza na mimi, naweza kukufix mbaya sana. Ujue unacheza na nani wewe? Sasa unadhani nikikujanga nakaanga tu mjinga? You do not know how many evidence I've collected about you hata kwa ground. And that's why I told you, if you want to mess with me, itakuwa mbaya sana. Wewe ulikuwa unatorture Chira. Unaambia Chira stori za pombe. Hizi chang'aa ulikuwa unapika. Hizi chang'aa ulipika imeua watu, guys. In Kenyan history, how many families have we lost courtesy of illicit brews? Hata wewe mwenye uko hapa hivi, I'm very sure wewe mwenye uko hapa hivi uko na pain, ulipoteza ndugu yako juu ya pombe. Wewe mwenye uko hapa hivi, guys, let's not laugh. Wewe mwenye uko hapa, niko sure ulipoteza your husband or your wife because of your juu ya pombe. Wewe mwenye uko hapa, niko sure ulipoteza your relatives because of pombe. Wewe mwenye uko hapa, niko sure hukumaliza shule because babako alimaliza pesa kwa pombe. Because of such people.
And that's why I've said the president juzi made a statement. The president of the Republic of Kenya made a statement and he said, in the quote, "We are going to take punitive measures. We are going to take punitive measures for those people that are selling illicit brews to our young men and women," because it is for that reason that we keep on losing our young men and women. Vijana Kenya siku hizi wamepotelea pombe. Vijana wamepotelea pombe. Men cannot be productive anymore. Na nyinyi muna celebrate, munapata hiyo pesa, munalisha na watoto wenyu, na hiyo laana inaenda kwa kizazi chenyu. Munadhani muna celebrate, hiyo laana inaenda kwa kizazi chenyu. I will tell you the truth whether you like it or not. Munadhani mkiharibu maisha za watu, mnaharibu maisha. Jana hapa hivi I was here exercising. There's a lady that alikuja hapa na tukamchangia. The lady kijana yake alikuwa sijui amemogoroki, wanaishi pale juu ya pombe, illicit brews kama hizi. Alafu mnasema kwani wanatumwa watu wakunywe pombe? Such mediocre mentality. Badilisha maisha ama Mungu atakupunish. Sheria, the laws of this land is coming for you. Na sheria ya Mwenyezi Mungu already ilikuwa ishaanza kukupunish. Mimi na wewe tunajua already there's something, kuna kitu unapitia kwa nyumba. So watch out. Na bado tunaendelea. So this issue was Nyakwar and Kolo. Nyakwar, hiyo nimekuacha kidogo cause hiyo nime dissect 20%, I still have 80%. Sasa wacha tuende kwa Kolo. Wacha tuende kwa Kolo sasa. Nitakupatia pressure bure na sitaki pressure ipande. Hiyo tu ni 20%. Ah, Kolo, maji kwa wapi? Hii inataka maji. Hii inataka maji. Ah, hii inataka maji. Angelica, Happy New Year, my sis. Hii inataka maji. So Kolo. We Kolo, I'm not the reason why you're having this kind of lifestyle. Number one. Unaelewa? Kolo, I'm not the reason why you are a mediocre. Number two. So Kolo, I'm not the reason. I'm not the reason. I'm not the reason why uliachana na bibi yako. Like I said here before, na kuna kitu ulisema kwa live jana, ukizaa na mtu you're supposed to respect that person hata kama mumewachana, and I want to clap for you for that. Walk the talk. Walk the talk and make sure your son lives the kind of life you're living right now. Walk the talk and make sure the mother of your child is not struggling with your child. Because I'm only saying what you said yesterday. Ulisema ukizaa na mtu hata kama muliachana, unafaa kuheshimu huyo mtu. Na and I will clap for you again. That is what you said. So walk the talk and make sure your child is living the kind of lifestyle you're living today, and the mother of your child is not struggling with your own son. Sitaki kuzidi sana, nikukoroge sana because of the respect. Because of the respect I still, the little respect I still have for you as a father. So just make sure mtoto wako anakulako hizo ice cream, mtoto wako anakulako hizo manyama unakuja kutuwekea ukiweka kwa fridge. Mtoto wako hata penye mama anaishi na mama yake pia kuna fridge ingine mzuri. Mtoto wako penye anaishi na mama yake pia kuna kata ako kwa ka aquarium sijui kidogo.
So just make sure your child is also living the kind of lifestyle you're living, because if your child is not living that kind of lifestyle, then you are an idiot, you are an imbecile. If your child is not living that kind of lifestyle, then you are a lunatic. If your child is not living the kind of lifestyle you're living, then wewe ni malaya. It is your own stupidity ndilifanya ndoa yako ikaharibika. Ujinga yako ndilifanya ndoa yako ikaharibika. Your own stupidity. You messed up your marriage yourself. You cannot blame Liz. You are supposed to blame yourself because many times you have been advised over and over. People told you, Collins, the things you do on life might mess up your marriage. Even before those scandals, people kept telling you the kind of things that you do will mess up your marriage, Collo. People told you. See, you messed up your marriage yourself. That shows you are a typical example of a lunatic and an idiot for that matter. There's no TikToker that messed up your marriage. You cannot call out Don for messing up your marriage. Nobody messed up your marriage. You messed up your marriage yourself. And because you messed up your marriage yourself, keep up with it. Swallow your pride and take good care of your son. Because we know you are not taking good care of your son. Unakuja kutuuzia an expensive life on TikTok, a life that you are not even having it with your own money. You are being facilitated. You are being funded. How stupid are you? How mediocre can you be? Mwanaume wanakuja kuonyesha maisha yenye anakuwa facilitated. It shows how coward you are. Naivas, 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 oh Naivas, oh Naivas. Inaonyesha Collo, wewe bado kuna akili ya ushago. Inamaanisha kuna akili ya ushamba. How many people go to Naivas to do their shoppings? How many people go to Carrefour? How many people go to China Square? So you think you are the person that is living the most expensive life on TikTok. Oh my goodness, what a lunatic. Oh my goodness, what a bomboclat. You cannot even buy your son a bicycle. Na we Collo, nataka before the end of this month nunulia hata mtoto wako baiskeli acheze na watoto wengine. Buy even your son a bicycle. Hiyo pesa unakula kwa huyo msichana, sulu hata ambia msichana nunulie hata mtoto wako baiskeli. Ice cream, nyama, mwiko. Eh? Ni ujinga aina gani? And I know you and Nyakwar had this discussion. And I quote, you and Nyakwar had discussion before Liz atoke kwa nyumba yako. Nyakwar told you, Collo, Wakikuyu huwezi ishi nao. Nyakwar alikuambia Wakikuyu ni malaya, huwezi ishi nao. Collo, toa huyo msichana. Nyakwar told you that. And then also your family members told you, Mkikuyu ukishafanya vitu kama naye, huyo ni malaya, achana naye. You disgraced that lady, that young woman, because she's coming from a Kikuyu community. That is what Nyakwar told you. And that is what your family members also told you. And that is what you also told one of my friends. And you know, rafiki yangu, I just don't want to mention her name. And even hapo on TikTok, Collo, you said Wakikuyu wanga waishi. You even told people here on camera, ni wapi Luo Nyanza umeona Mkikuyu ameenda amezoeka huko ama amezikwa huko?
So you traumatized this young girl because she's coming from a Kikuyu community. That is what Nyakwar told Kolo. Kolo, Wakikuyu wanga ni mamalaya, huyu huwezi ishi naye kama bibi, tafuta Mjaluo, Mluya ama Mkalenjin. And that is why Liz up to date, Liz has a very negative attitude towards Nyakwar. That one I will tell you for free. Liz knows. Liz has a very bad attitude, and I'm not lying to you. That girl is not going through an easy time right now. That girl is not going through an easy time right now. Mumpatie space, mumpatie time, aone maisha yake venye itakuwa. Marafiki wa Kolo wametraumatize huyo msichana. The people that are dining and wining with Kolo have traumatized that girl. They have. Siku huyu msichana atakuja kufunguka hapa kwa TikTok, you guys will have got nowhere to hide. Siku yenye huyu msichana atakuja kufunguka hapa kwa TikTok, siku yenye huyu msichana atakuja kufunguka hapa kwa TikTok, you guys have got, hamtakuwa hata na place, sijui hata mtafunika macho zenyu wapi. They have traumatized this girl. I think Liz tu ni venye tu maybe ako tu na roho hataki drama, unaona? Watu wangapi wamwambia Liz afunguke hapa TikTok? She's just playing it cool. Kolo has traumatized this girl. Alafu anakuja kuambia watu, oh, she did this mistake, she did the Kolo. You know me, even me myself, I know what you did. Even when Mtaratara came to my life, I stopped Mtaratara just to protect you. Mtaratara has that information, I have this information. And I didn't want Mtaratara afungue hiyo chai kwa live yangu your time. And I'm telling you, the kind of things mnafanya hapa TikTok just to have a good life, just to have an... So let me ask you, guys, let's be realistic. You want to tell me Kolo angekuwa na hii lifestyle akikuwa na Liz? You want to tell me that Kolo angeza kuwa na hii lifestyle akikuwa na Liz? Let's just have that honest conversation. Kolo angeweza kuwa na hii lifestyle akikuwa na Liz? Mbona Liz angeweza experience? Mbona Liz angeenjoy hii lifestyle akikuwa na Kolo? Mbona Liz angeenjoy hii lifestyle akikuwa na Kolo? So, Collins, if Liz never had that lifestyle, make sure your son has that lifestyle. So, be man enough and make sure the mother of your child is not struggling with your son, because you keep on torturing her mentally and psychologically. The same way Nyakwar Janeko killed Chira psychologically with very stupid and punitive words. Maneno za chang'aa. So, mkikuja hapa, oh, sijui Liz alifanyiwa nini, oh, Donald sijui Ukari, mwachaneni na huyu msichana. You've already made that girl a single mother. Mwacha fight na maisha yake. If you can support, support her. But I'm telling you, there are people in this TikTok that have got good intentions for Liz. It's just a matter of time. And I'm telling you, Liz, wherever you are. So walikufanyia hivyo jua ni Mkikuyu, haina shida. So walikufanyia hivyo jua ni Mkikuyu, haina shida. We tulia, tulia tu, usikuwe na wasiwasi mingi, ng'ang'ana tu polepole. There are people here on TikTok that have got good intentions for you. And very soon machozi yako utapanguza machozi yako and you'll be at a better place. And I can promise you, huyu Kolo mwenye munaona huyu atakuja kupigia Liz magoti.
Huyu Kolo mwenye mnaona atakuja kupigia. Someone record this and I'm gonna download this. Huyu Kolo mwenye mnaona atakuja kupigia Liz magoti, crawling. Atakuwa analia machozi ya kubonge la machozi, atatoa bonge la machozi. And I can tell you, Kolo, wherever you are, very soon utapigia Liz magoti. I can promise you. There are people I've talked to here. It's just a matter of time. They're ready to change the life of that girl. Na hatauza chang'aa, hatauza pombe. Unaelewa? She will do something decent. At least sahi kanashughulika na kabiashara kadogo kadogo, anakuwa supported chini ya maji polepole. Very soon Liz is gonna make it big. And I'm not saying that ati sijui ninataka Liz. Nimempatia heshima as a very young and bright thing. Imagine this girl, maisha huyu msichana, they have messed with the life of this person. Huyu ni msichana mdogo. This is a young girl. Umemess, ulipata msichana wenyewe hata kabla hajafika 18. Ulipata msichana wenyewe hata kabla hajafika 18, ukampatia mimba. Msichana akakuzalia mtoto mzuri, kijana mzuri sana, a very young, bright, handsome man. And then you messed up with her life, made her a single mother, and you're busy enjoying life. A life that is being funded, a life that you've not even worked hard for. I want to repeat this. Kolo, very soon utapigia Liz magoti na bonge la machozi. Mama, mama, mama. Hapo ndio utajua mama, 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 mama. Your family that advised you to leave Liz because she's a Kikuyu will have nowhere to hide. Huyo Nyakwar mdomo chang'aa that advised you to leave Liz because she's a Kikuyu, she will have nowhere to hide. Those friends of yours that advised you to leave that girl just because she's a Kikuyu, ati sijui ni malaya, ati sijui, even Kolo even told us, guys, me what I'm saying is 100% true. This guy even told us on camera, alituambia, "Hey, hey, mshaona Mkikuyu? Kuna Mkikuyu mahali umeona ameenda akazikwa huko Luo Nyanza? Eh, kuna Mkikuyu mahali umeona ameenda amezeekea huko kwa Jaluo?" He said that. So ukipatia msichana mimba, huko unajua ni Mkikuyu in the first place. Ukipatia msichana mimba, ukipatia msichana when she was under 18, you didn't know she was a Kikuyu. Time will catch up with you and it will not be business as usual. Na mimi ninawaambia hivi because mi hakuna kitu mnaweza nifanya. There's nothing. Nawaambia hivi. Hizi vitu nawaambia, number one, there's no way you can take me to, because truth is never defamation. You know, none of this person can even sue me. They cannot even sue me because everything that I'm saying is factual and I've got evidence for it. So hakuna mahali mnaweza nipeleka. Unaelewa? Hakuna mahali mnaweza nipeleka. So muendelee na maisha ya uganga, muendelee na maisha ya kupora wanawake, muendelee na maisha ya kupora wanaume. Huyu Nyakwar, Nyakwar karibu achote. Guys, if it was not for Peter Kioi, if it were not for Peter Kioi who saved Zakapela, Nyakwar angepora Zakapela mali zake. Huyu mnacheza nao mama. Peter Kioi saved Zakapela. So muzidi kupora watu. Is it not the same same Nyakwar alikuwa called out na kina Big Daddy, ametumia kijana mdogo mapacha na kijana anamtumia pesa kila time. Kijana anaendesha malori huko, hata anasahau kusupport wazazi wake Kenya, unamtumia mapacha, anakutumia pesa like lunatic mediocres, hypocrites. Kijana Sawa hata kusupport wazazi. And that is what wakina Nyakwar do. They will make sure wametafuta wasichana wavulana wenye wako majuu, they've confused them, they've turned them into zombies. Wamewaturn into zombies, ni shisha, pombe, Nyakwar. Na ukiona mapacha Nyakwar, mapacha Nyakwar na kataiga. Somoja amepaka mkorogo na two black spots. Ina kataiga. Unatumia mapacha unaona, hey, hii ni tiger ama hii ni nini? Mapacha na kataiga, mapaja sijui mapacha na kataiga unatumia. Huyo kijana alitumia mapaja akisema oh my God, is this a tiger? Ni ka cheetah with the face looking like an expensive baboon. Hey, paja na kataiga amepaka mkorogo iko na two dance spots za black. Hata wewe ninashanga kitolea nguo sijui kama utatoroka ama utakimbia. TikTok, all because of TikTok. TikTok have made these people to go crazy. TikTok has made these people to go crazy. This TikTok is turning these people into lunatics. Inahitaji maji. And what I'm saying is just 20%. The good thing ni vitu ninasema ni factual. Vitu ninasema ni factual. Mumechukua madawa imetoa mumechukua madawa imetoa matako zenyu, sijui imekuwa aje. Madawa even just to enhance your butt, juu mnataka kuattract wanaume kwa TikTok. Kolo mwenyewe guys, meet Kolo in person. Most of these people, I guys, nachukia wanaume wanatumia filters on TikTok. Afadhali wanawake watumie filters. Moja hata wakina Nyakwar wanatumia filters, they still end up looking like an expensive baboon. Wanajaribu hata filters aje bado inawatoa tu, they look like baboons. Very moja uzuri ya Nyakwar, at least she looks like an expensive baboon. Do you know how a poor baboon looks like? Guys, do you know how a poor baboon looks like? So at least for Nyakwar Janeko, she looks like an expensive baboon. For Nyakwar Janeko, at least she looks like an expensive baboon, and that's very much okay. I wish you see how a poor baboon looks like. Poor baboon is Jennifer, by the way. Jennifer, no, Jennifer ni baadaye. Huyo namweka kando kwanza, kuna stock yake. Pole pole tu. So meet Kolo in person. Meet Kolo in person. Unana na Nicole. Meet Kolo in person. No, mimi nimejikubali tu venye niko. Mimi ni Oliktiga. Mimi ni chimpanzee, mimi ni warthog na nimejikubali venye niko. I'm not faking it. I don't want filters. Mimi ni warthog, nimejikubali venye niko. Mimi nimejikubali venye niko. I don't want to use filters hapa, sijui ni wadanganye, oh, sijui nini nini nini. I don't want to say much, but try very hard and meet Kolo in person. Meet Kolo in person. Mwacheni na kichwa hata basi. Just meet Kolo in person. You'll thank me later. So, for Nyakwar, I've said it's okay for her to use filters. You know, despite the mkorogo, despite the expensive wig or weave, despite everything, she still ends up looking like an expensive baboon. At least she's not having that face of a poor baboon, because a poor baboon is so toxic. A poor baboon is so scary. Unaelewa? So for Nyakwar, at least being an expensive baboon is very much okay.
But for Collo is emotional damage. But I think Collo alifanya kitu mzuri this time and I want to congratulate you, Collo. Alienda kutafuta msichana size yake. Alienda kutafuta msichana size yake. Hi. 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 Hapo alifanya sawa. Unajua kwa nini tunaficha watu kwa kamera? Yeah, wanafanana very good. Wanafanana. I love intelligent minds. Oh my goodness. Oh my, I have very bright students. Wanafanana. Pin comment. Wanafanana. Yeah, wanafanana kabisa. Foundations. The situation is very bad. And that is why it is not easy to show us on camera, because if the situation was very good, tungekuwa tuna... Guys, listen. Listen, if the situation was very good, tungekuwa tunaringiwa, tungekuwa tunaonyeshwa kama ice cream, tungekuwa tunaonyeshwa kama nyama ya Naivas, tungekuwa tunaonyeshwa kama aquarium. Si aquarium ni mzuri, mbona unatuonyesha aquarium, unatuonyesha nyama, unatuonyesha sausage, unatuonyesha ice cream? Si tuonyeshe chimpanzee pia tuone. Tuonyeshe chimpanzee pia tuone. Tumechoka kuona nyama ya Naivas. Tushaona ice cream ya Naivas. Tushaona mwiko, tushaona kila kitu. Tuonyeshe pia chimpanzee tuone. Oh, no, tumesahau. Ile siku tulikuwa tunanunua iPhone tuliona. Ndio maana tuko na confidence. Unajua hii confidence yote inatoka wapi? Hii confidence yote inatoka ile siku tulishaona. Tuko na hii confidence because tuliona. Yeah, tuliona. Yeah, kumbe muliona, tuliona. Sio mimi peke yangu ndio hii. Yeah, tuliona siku. So that's why tuko na all the confidence. Na already niko na chai yake. Ni venye tu sitaki kuwa na kimbelembele. That girl has never done anything wrong to me. Elewa. So sitaki kuwa na kimbelembele. Unaona? Guys, pigeni Liz makofi. Liz ni mrembo sana. Pigeni Liz makofi. Liz is so beautiful. Liz is so beautiful. Oh my goodness. Liz is so beautiful. Liz ni msichana wa Kikuyu mrembo sana. The Kikuyu community gave birth to such a beautiful young girl. Na akazaa mtoto, mtoto. Yeah, very beautiful. And she gave birth to such a handsome young man. Amezaa mtoto very handsome. Mtoto very handsome. Liz is very beautiful, my people. Very beautiful. Clock it, yes, clock it. Makofi tena ya Liz jamani. Hata niko sure penye Liz yuko hata hana stress. Amereplaciwa na chimpanzee. Yeah, hana stress, she's okay. Apart from the normal life things, nini of which she's gonna be fine. There are people who are gonna stand with her. She's okay. She's really okay. Sawa sawa. So hiyo nimepeana 20%. Wacha sasa niwapatie time ya live. Hiyo sasa ni 20%, Nyakwar 20%. Huyu sio mbaya sana, sina maneno mingi tu naye sana. Hii yake ni around 10%. Naelewa? So wacha tutulie kidogo, niwapatie time wafungue live, wa respond because they are supposed to respond. So wacha niwapatie, wakisha respond nitawapatia like another 48 hours, ndo tena ninaleta another 20%, unaelewa?
Alafu wakisha respond tena nawapatia like one week, naleta another 20%. Waambie mimi ni genius, na mimi nikiwachamba siwachambi na uongo, mimi hata siwachambi, nawaletea facts. What about Rachel Otuoma? One thing I want to talk about Rachel Otuoma kidogo. You've said this, eh? Na si ati namchukia. I want to talk about Rachel Otuoma kidogo. Rachel, wewe ni nyoks. Na sikuchambi, I'm just telling you the truth. Rachel, were you not the same person mwenye ulikuwa wewe sasa ni marafiki na Cindy? Ulienda paka kwa Cindy ukamfanyia interior design. Oh, sijui nini nini. Yeah, I'm working on myself. Oh, umeenda kwa Cindy umemfanyia interior design, wewe ni marafiki wa Cindy, but you are the same person mwenye ulikuwa kwa live mwa Mwakio ukituma ma laughing emoji nyakati chai ya Cindy nakuja. Hey, Rachel Otuoma. Kwa Boscan, nyakati Boscan anacheza hizo records, ulikuwa busy una celebrate ukitumia Boscan ma gifts. Hey. Hello. We kazi ni kuomba, jenga yako. Yeah. So that's it. Alafu acha nilete umiske kidogo. Uzuri umejua umejileta Miss K. Si unajua umejileta we mwenyewe tu. Si unajua umejileta na ujua hata niko na chai yako. Ni mwage sahi. Umejileta tu wewe mwenyewe na ujue niko na chai yako. Ni mwage, sema ngwe, ni mwage tu sahi. Na niko na hizo evidence screenshot ni macha kwa simu mwingine. I can come with it again in the evening na hizo screenshots. Kuja hapa juu. I've loved and respected you as a friend. Nilisikia uchai nikatulia nayo.
What you got for me?
Chata kwanza nikuweke big screen.
What you got? What you got? What you got for me?
Ongea. Ah, we, so mimi ehe.
What you got for me?
Umekuja ukacomment hapa nini?
What you got for me? Because I didn't give you shit.
Aya we, ongea Kiswahili mzuri, ongea Kiingereza mzuri we.
I mean, naongea Kiingereza. It is what it is.
Hapana, unaongeaga vizuri.
That's what I talk.
Come on. No, you know, you always talk better English.
I don't talk like what do you want me to talk?
No, we intoxicated, just get off the just get off of, you are.
No, I'm not intoxicated. I'm just telling you. No, I'm not.
Yeah. So, if I ever come to your DM to beg you for anything,
Yes, you did.
huh? Give me that evidence right now.
Yes, you did.
Give me that evidence right now.
Because you say this is what you say.
Come on, listen, wait fast, wait fast. If I ever came to your DM to ask you for anything, screenshot and come and show it here. I don't want you to say anything else. I don't want to get into so much story. If I ever came to a DM to ask you for anything, get a screenshot and come and show it here. Sitaki kumwaibisha juu najua ni mlevi. Umoja ndio watu niliongelea majuza wenye wanakulwa pesa na wanaume hapa Kenya. Niko na cha yake huyu. Alikuwa disappointed kuna jamaa amekula pesa yake huku hivi mpaka akasema atatumia huyu jamaa mamluki wapige huyu kijana. Sasa I just don't want to mention his name. Si ni Miss Keke, namjua. These are those frustrated women, the most frustrated, useless women on TikTok. Our likes of our. Very frustrated and useless. Very frustrated and useless. So ame threaten maisha ya kijana fulani, namjua. Just don't wanna mention his name because he's my friend. Ame threaten maisha yake because alifeel pesa yake imekulwa. I have those screenshots. Simu yangu niko naye. That's why venye ameweka hiyo comment nilikuwa nasema ni akuje. Niliongelelea watu kama wajuzi. And you know when I talk about them wanasema, maisha yao ni ulevi 24/7, ulevi sigara, ulevi sigara. Wanatafuta, alafu kitu shida, huwezi tafuta wanaume wenye wamejipanga hapa hivi Kenya. Wanatafuta wanaume wenye wajielewi. When their money is eaten, wanakuwa frustrated. And I want to tell these men, kuleni pesa za wanawake. When you get an opportunity, nyi wanaume wa Kenya, nyi vijana, kuleni pesa za wanawake. Women of this type are very useless. Maisha tu ni pombe 24/7, kulewa, wataki hata kurekebisha maisha yao.
Wewe, shida yako iko wapi?
They just keep on finding.
Mimi nimeolewa na Muamerika.
No, umesema nilikuomba shida si umeolewa Umeolewa na Mwamerika na ulikuwa unatumia kijana mgani hapa pesa?
Shida yako iko wapi? Shida yako iko wapi? Yeah, shida iko wapi?
Let me ask you a question.
Shida iko wapi?
Let me ask you this question, eh? Ulitumia kijana mgani hapa pesa ukakula na ulikuwa unataka kutuma mamluki wa There's a guy you did send money to in Kenya and you wanted to send thugs wakuja wampige. You were disappointed with the guy ulitumia pesa hapa Kenya, you wanted to send thugs wakuja wampige. And I told that man, "I'll protect you. If she dares do it, you tell me." I just want to mention his name here. Yeah. So ulikuwa unataka kutuma thugs wakuja uue kijana fulani hapa Kenya. You wanted to send thugs to come and kill a certain young man in Kenya. Unasema umeolewa na mzungu. You wanted to send thugs to come and kill a certain young man. Haya, nimekuwa mute. Ongea sasa. Sitaki kutaja tu jina huyo kijana, but yuko hapa TikTok. Nimekuwa mute. Umesema umeolewa na mzungu. Wewe ni rafiki yangu, sikuwa nataka kuleta uchai because you see, na si umesema na, wait, si amesema umeolewa.
Sijaolewa na mzungu, nimeolewa na black. Nimeolewa na black. So iko shida wapi?
Okay, okay, umeolewa na black.
Shida iko wapi?
Haya,
TikTok wajue leo nimeolewa na black. Itawafanya nini? I'm married to a black man.
Sawa, umeolewa.
And what are you guys gonna do about it?
Okay, No problem.
What you gonna do about it?
But why? But why
What you gonna do about it? I'm married to a black man.
Wasichana wetu hawa. They are our sisters. There's nothing new. Ni madada zetu tu hawa. Nilificha hiyo cha yake cause nilikuwa na mheshimu. Amekuja kuni disrespect hapa. I will not mention that boy.
Umesema uko na chai. Toa hiyo chai. Umesema ati nilitumia mwanaume pesa.
Nakuuliza.
Pesa gani nimemtumia? Hebu toa hiyo evidence nijue.
Sulitumia, kuna kijana ulitumia pesa kumhamisha, ukarealize alikuwa na kucheza.
Sikutumia mtu.
Tulia.
Munatakanga Munatakanga kuweka vitu zingine kwa kichwa zenu.
Tulia.
Yeah. You motherfuckers, you are annoying. That's why mimi siwezi oa Mkenya. You know why? You know why I'm married to an American? Because they're real. They're real. They're motherfucking 100. 100. That's why siwezi oa Mkenya. Now you know. Now you know. Now you know. Ah.
I don't want, mimi I always say facts. I don't want to continue with this. There's something you said, wanga ninakuomba.
Niende na Mkenya wapi? Ananisaidia na nini?
Wewe kama utaki Mkenya sio shida yetu, ni shida yako. Wewe kama utaki Mkenya kwani ni shida yetu?
Si nimeolewa na Mwamerika, niko na watoto hapa.
Si ni shida yako. Sasa how is it our problem?
So why you asking me ati Mkenya ako na nini? Uko na chai yangu. Chai yangu haina shida because I'm already married to an American. Yeah, I ain't gonna do shit about it. I'm a married.
Shuka. You are intoxicated. I don't wanna kuja ukikuwa sober. Come in the evening, I might be live. Kuja ukikuwa sober so we have real conversations. Amesema naendanga kumuomba. Nimemwambia enda onyesha screenshot, and the reason why nimemleta hapa cause ni beshte yangu huyo. Na nilipewa chai yake nikasema mimi sitamuongelelea. Ndio maana nimepandisha nikasema leta screenshot nishare kukuomba nini. I don't go to these motherfuckers inbox. Watu kama hawa, they will frustrate you. I know. Kuna mwingine yuko Kenya sahi. Kuna mwingine yuko Kenya as we speak. Guys, when I say this, I'm not saying this out of hatred, but sometimes nyinyi, some of wa madada zetu nyoko majuu, you mess up your life. Kuna mwingine ako Kenya, alikuja Kenya like almost 3 weeks ago. Hajakaa hata na amekaa tu na familia yake siku mbili. Siku mbili. Sasa yuko nje ni pombe na sigara in each and every club. Amekaa anakaa na kijana fulani alipata hapa TikTok. Nzuri.
Nataka kwenda Kadengwa.
Sasa sijui huku vizuri. Nilikuwa nimekuja tu mazoezi.
Hata Kikuyu Boys.
Eh, no, iko huku hiyo na inajua naionanga.
Okay.
Eh, sawa.
Sawa.
So kuna mwingine hapa anaonekana tu kwa pombe, sigara, shisha, miraa na amekaa tu na family for 2 days. Alipata kijana hapa TikTok, anakaa kwa kijana kidogo na amekuja na mtoto wake. Imagine ana subject mtoto wake kwa maisha ingine chafu. I don't know what's wrong with most of these women.
Huyu Miss Keke alikuwa disappointed. Kuna mwanaume amekula pesa yake hapa Kenya, alikuwa anatuma thugs wapiga huyu kijana. That guy is my friend. Nikamwambia wewe, mimi ndo thug mwenyewe. If they mess up with you, you let me know. Tutawapatia thugs pia. And I'm telling these men, when these lunatics wakikuja, kuleni pesa zao, eat their money. Ndio maana wakina Cindy, wakina Nyakwar wanaenda kwa Wakawaka, wanawa confuse. Munatoatoa tu pesa, munatoatoa pesa, mkiambiwa musikii. When you are told, you don't even listen. Maisha yenyu inakuwa dictated na pombe, sigara 24/7. There are some women here that I really respect and they are my very good friends. They are well behaved. I talk to them more time to time and I encourage them. I always, kuna wengi ni marafiki zangu naambianga, tafadhali usijipate kwa hizi scandals za TikTok za ujinga hizi. Ati you never ever mess with you. Hey, Miss KK, me there's nothing you can do. Let me tell you. Let me tell you, mimi, there's nothing you can do to me. Unaelewa? Even if you have a lot of money, me there's nothing you can do to me. You disrespected me, umeni disrespect hapa with a false information, umesema nakuomba. I've brought you here. You show me evidence. Chukua screenshot, wacha nikulete tena. Nionyeshe screenshot kama nisha kukuomba kitu yoyote. Send a request and come up. Send a request and come up. Send a request and come up. Uonyeshe evidence if I've ever come to a DM kukuomba pesa yoyote. Kukuomba pesa. Just take a screenshot. Enda kwa DM yangu na yako, take a screenshot if I've ever asked you for anything. Any favor, any money. Ama hata kama nisha request sijui nakutaka ama sijui nini nini. Eh, ujue una mess na nani wewe, wewe. Chunga. Mimi mmoja hakuna kitu unaweza nifanyia. Sio nakwambia tu for free. Hakuna kitu unaweza nifanyia, nakwambia tu for free. But you are still my friend. Maybe ni venye you are intoxicated right now. Come in the evening when you are sober, we'll have real conversations. We bado ni best yangu, haina noma. So, hiyo story ya Nyakwar nimesema ni 20%. And I told Nyakwar paka nikamwandikia WhatsApp message, nikamwambia wewe, kama unataka vita na mimi, make sure you are ready to finish it. Eti? What you got? What you got inaomba pesa. Check dude your status. What you got inaombesa? Eh. Yani, wewe umeenda ng'ambo, even just constructing a sentence is a problem, maze. What you got inaniomba? What you got inaniomba pesa? Dude, check your status and cool. Your parents will be so disappointed reading this kind of statements when I will spend a lot of money taking you to school. But anyway, it's okay, I understand you. Work on yourself. Miss Keke, mukujanga ufanye exercise every day in the morning. Work on yourself because you might end up losing yourself. Work on yourself. Punguza pombe, itakuharibu. Punguza pombe, itakuharibu. Just work on yourself. Punguza pombe, itakuharibu. But one thing I'm telling you, you can't do me anything. Unaelewa? You can't do me anything. That's what I'm telling you. I don't want to say much, but you can't do me anything because I'm the thing. Unaelewa? So chai yako nililetewa and I didn't want, you know, I didn't bring it to talk about it because you're my friend. So I hope you, nimesema right now you're intoxicated, so come to me while sober. Ukikuja kwangu ukikuwa sober, labda nitamwaga hiyo chai. Ukikuja kwangu ukikuwa sober na ubibi hivi, labda nitamwaga hiyo chai na evidence. Unaelewa? Unaelewa? So you remember tukikuwa kwa Nyakwar, si uliongea na mimi ama umesahau? Kwa simu. So remember tukikuwa kwa Nyakwar kuna uliongea na mimi kwa simu fulani ama I don't have your contacts by the way. Hata hiyo ta, eh? So relax. Relax mama. Relax kabisa. Hiyo chai nileta because I saw you are my friend, I didn't want.
And there's a time ulikuwa hapa kwa live. You remember ukikuwa hapa kwa live and I told you, please, Miss Keke, look after yourself. Remember I told you because I knew what I was talking about. I brought you and then I told you look after yourself because I knew what was happening hapa chini ya maji. I knew what was happening. I told you look, so today you've decided to disrespect me here. And me, when you disrespect me, nimekuleta hapo uonyeshe evidence kwa kitu umesema na unaona. So maybe come back to me when you are sober. If you are like that, kama kwa sober maybe tutaenda nayo. But sahii inakaa uko maji. So maybe you'll say the kind of things in your nini. But useka kwa kichwa yako ati Mulisa anafanyia kitu. Hiyo naye toa kabisa. Naelewa. Let's keep on respecting one another. Wewe na afya zako sitaki kuingililia. That's why ile nimeongea hapa kwa sababu umenichokoza. Nimeongelea because umenichokoza. So watch out. I'm not the kind of person you can mess with. Trust me. That one I'm telling you, I'm not the kind of person you can say ati ninajigamba, mimi ninajijua. I know the kind of environment nimetoka. I'm not the person you can mess with. Hata kama uko na pesa ngapi. Ah, so mi nishamaliza. Guys, we normally do breakfast in the morning. Nimesahau. Wacha niwapatie breakfast. Alafu kuna mtu yote mwenye anataka kutusupport na breakfast pia unaweza tupatia. Wacha niwapatie breakfast kabla nitoke. Kuna rafiki yangu mwingine pia amenitumia pesa kidogo tu, kidogo for breakfast. So that's our number. Hata size yani breakfast bado. Hii ni namba yetu. Wacha nikaa hapa niwagawie breakfast. So this is our breakfast. Mwenye anataka kutusave na breakfast, Jennifer nakuita. Jennifer na nani? Jennifer mgani? Jennifer mgani? Jennifer mgani ananiita? Ah, wewe, me I don't interact na malaya. Wewe, sasa malaya niite shwali. Ai, mimi bana, ni akili yangu naitwa na malaya niende guys. Hata simkuwe na hata heshima kidogo. Yeah. Mimi niitwe na malaya niende guys. Hata simkuwe tu na heshima hata kidogo bana. Ai, shwali mimi niitwe na malaya niende. Ai, mna kose heshima bana. Mungesema hata Nyakwara ananiita ningeenda, cause you know this Nyakwara, hata despite the fact tuna argue but she's still my sister. Naweza enda. But niitwe na malaya niende. Ndio maana sijamuongelea yeye, nimemweka stock tu kidogo. Unaelewa? Yeye nimemweka stock. Sasa mimi niitwe na malaya, honestly speaking. Are you guys serious? Ai, mkikuja kuniambia hapa Nyakwara ananiita bado nitaenda, imagine. Because Nyakwara atafungua live atanichamba na bado tuta ule tunajuana paka nyumbani. Unaelewa? Huyo naweza enda. I can still have that respect. Nyakwara na kuita can still go. But mnakuja kuniambia naitwa na malaya. Mimi Don venye mnaniona, ayo mwende mwambie watu kama kina Kolo. Mimi niitwe na malaya niende. Ai, mnakosea heshima. Afadhali munitusi hapa kuliko kuniambia ninaitwa. Afadhali munitusi hapa. You rather just abuse me kuniambia ati ninaitwa speak. It's impossible. Wewe, tuna waste time. Tracy, pandisha watu. Tracy, pandishe watu tupeane breakfast zetu. Where's Tracy? Miss Keke kwanza atakuja tupatie breakfast hapo. Ulitupromisingi, umetupromise many times, unatu let down, unatu let down. Na unachane breakfast, tupeane breakfast. That's what we do in our life. Mkituchokoza in this year I said, mimi guys, mimi nikicharaza watu na charaza watu na facts. I don't coil lies. I can substantiate each and everything ninasema, and that's why none of these motherfuckers can even sue me for defamation. Nimesoma TikTok vizuri sana. And anybody who think that kitu ninasema si uongo aende and report, because truth is never defamation. In law, truth is never defamation. Mimi siko hapa kuja sijui oh, umbwa alilala udomba bla bla bla. No, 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 no.
So I want five people only for breakfast. That's what we can afford now, unless tupate mtu mwingine atufund. Alafu tupeane, including wewe, watu wakuwe six. Why only ladies? Hey, whoa, Tracy Mix. We, leta Miss Keke atupatie breakfast. We, comment section. We, tafuta ko boy child pia, tutauawa hapa bure. And our TikTokers wenye wanafungua live waizingi atakuja kuwapandisha kwa support hivi. And niliwa challenge. You know the problem with these motherfuckers, they are just takers. Juzi nimepewa Simba hapa hivi. Nimekuja kugawa na watu. Nimekuja kugawa na watu. Hata nyinyi mwende, mkienda kukunywa chai, mkienda kutype, mwambie hata mtupandishe, mtu promote. They won't promote you guys.
Uko na chai yangu? I want to know. I want to know what chai uko nayo.
Wewe, tunataka breakfast.
No, you say you have my chai. I want to know to say my Chai.
Aya, come back. Then come back in the evening.
No, you say my chai though. I'm gonna tell you to say it now. Before Chai.
Listen.
No, uh-uh. I'm not playing that. I don't play like that. You're gonna have to say my chai though. Umesema uko na chai yangu. Play it.
Sawa.
Play it. Play it though. Play it though, bro.
Wacha nipeane breakfast kwanza.
Play it though, bro.
Okay, mute then. I finish giving people breakfast. Mute.
Kwanza wona hadosi. Wona hadosi.
Mko fiti? Naenda wapi?
Naenda na hapa hivi mkutano.
Mkutano wapi?
Ya mahasura.
Oh. Si munipatie ko kindukulu. Kujeni niwape chai basi. Aya we, Tracy. Ushamaliza? 1, 2, 3, 4. Miss Keke tumpatie breakfast. Huyu ashakula mabacon huko na masausages. Oya, mute tu tumalizane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, washatosha. So Tracy, naanza na wewe alafu Priski alafu tumalize na wengine. So naenda chai. You know how we do it, Tracy. Lemiga.
0791 35 78 85, 0791 35 78 85, 0791 35 78 85.
0704 03 30 89, 0704 03 30 89, 0704 03 30 89.
07 149 621 77, 07 149 621 77. Patience Manza.
011 338 3801, 011 338 3801. Lydia Mbuthia.
0719 70 81 51, 0719 70 81 151, 07 1970 8151. Zipora.
0748040226, 0748040226, 0748040226.
Ah, si mumepata wote?
Yeah, God bless you so much, bro.
So that's all for today.
Thank you, nimepata. Ubarikiwe sana. Yeah. Okay.
Sawa sawa. Yeah, that's all for today. So the rest you cannot be able to come through unless mtu atu support. So that's all tumefanya leo. Na vile nimengoja woi. Aki no, tumepata jana mute kidogo Miss Keke. Jana tulipatia bunch karibu tatu ya watu wanane wanane. Was it three ama four? Around tulipandisha guest mara tatu ama mara nne. So leo we only had for five people. Leo ona nani? Leo we only had for five people. Ya jana tulipandisha hapa guest eight people mara nne. So yesterday at least we had a lot. Today tulikuwa 2 for 5 people unless someone else comes through alafu tutasortiwa. Miss Keke hapa alitupromise na akatulenga. Hey, sema kesho nikumbuke. Sawa. Onge moderator naona. Mi sipandishingi watu, moderator ndo pandisha watu. We made a deal hapa, mi sipandishi watu, moderator ndo pandisha. Hey, Miss Keke. Wakire. Wewe utaongea mtaongea. Hey, moderator hapo amesema it's about tapping. Siku ukikuja hapo una tap kutap. Wewe mtu anakuwa na kizungu mingi ya kizunguzungu mingi hapo, unakuja hapo una mute, unadhani sisi tutakubembeleza? We are not here to simp. Enda utafuta watu wenye utawasimpia huko. Me, I don't simp. Hapa TikTok I've always told you, mimi I don't simp. Enda huko utafute watu wenye watakusimpia, not me. Come back to me when you are sober, then we'll have a conversation. Not when you are like this, because utajaibisha hapa sana. Kesho inshallah. Yeah, kesho inshallah. Let's pray. Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie uzima. Wewe unakuja hapo una mute, uongee Miss Keke, you're wasting my time. You're wasting my time. You're wasting my time. Usitafute tena. Sasa umekuja hapo umemute wewe. Hey, wewe pia uko na makasiriko mingi bana. Nimbo, what's wrong with you? Unadhani nitakubembeleza? Mimi sitakubembeleza. Ukikuja hapo unaongea, unakuja una mute, una waste time. Tuko na haraka. Huh? Enda utafute watu wenye watakusimpia. Mimi I don't simp. Mimi I hit you up with the reality and I don't care about levels bwana. I don't depend on TikTok for survival. Unaona wale watu wenye wana depend on TikTok for survival, hao watu ndio watakusimpia Miss Keke. Me, I don't simp. Elewa, me I don't simp. If we'll continue being friends, tuheshimiane, well and good. Sijai kuja kwako kukuomba anything. Elewa? So hapo unakuja na heshima because I know there's nothing na benefit kwako. Ni heshima tu. So wale watu wenye unaendanga sijui nini ndio ende, hao ndio watu unaweza control wa kusimpie. No, me I don't simp.
But tunaheshimiana. You're the one I've never disrespected you even in a single day. Umeni disrespect through the comment that you wrote. Then I upped you up to substantiate what you wrote. But you are unable to substantiate it. The best you could have done is to apologize and then we let it go. And I want to understand it's because you are intoxicated. So that's why nimesema come back to me in the evening when you are sober. Unajua nakupenda sana, sitaki tuzidi kukoseana heshima. You're my friend, you know.
I'm not intoxicated. Mimi sijakunywa. Please.
Fungua kamera.
Sifungui. Ya nini?
Aya, sema kenye unataka kusema alafu uende.
Kwani yangu. Nataka kusikia. That's all I ask.
Sinisha
Na nimeambia moderators wasiniangushe. Tuongee kitu tumalize.
hautaangushwa, hautaangushwa.
Okay, moderators msiniangushe.
Moderator msimwangushe.
Please.
We kwanza
That's all I ask.
msimwangushe. Yeah, wewe. Sema.
Hey, what you got? Let's go. What you got?
Ati
We sema chenye uko nayo. Si umesema uko na chai yangu?
nikuulize na sinishakwambia hiyo chai.
Chai gani? Moderators msinishukishe. I want to finish this thing. Tumalize.
Leave moderator, leave moderator,
Hata kama bloggers wata blog. Ni sawa tu. It's okay.
leave moderators alone. Then they're not gonna drop you. Sinishakwambia what I wanted to tell you.
What?
I've told you what I wanted to say.
What? What do you want to say? Hey, what you want to say?
You have a boyfriend and mention his name, but you know, let me ask you, yeah, ulikuwa disappointed, pesa yako ilikulwa and you wanted to send thugs to deal with him.
I'm ready to hear. Mi sina pesa yenye nilitumia mtu. Situmiange mtu pesa Kenya. Na situmiange mabwana Kenya.
Sitaki
I don't do that shit.
sitaki kukuaibisha.
Mi si Simba Jike. Me, I'm not like that.
Wait, no, don't call Simba Jike's name here.
I'm not those ones though.
Do not call Simba Jike's name here, because if you do that, I'll drop you and I'll block you.
All right.
Don't call her name here.
Okay. That's what I'm telling you, but I didn't do that though.
Don't ever, don't ever, don't ever call Simba Jike's name here, because you do not know what that lady has gone through. Don't.
She's going through a lot. I know that.
Don't call, next time, don't call her name here.
No, I'm not gonna do it. Okay.
Good. Yeah. So,
Nimetumia nani pesa Kenya?
sitaki kutaja jina yake.
Kenya situmiangi pesa situmiangi hata brothers wangu. My brothers live in California. Kwa nini nitumie watu pesa Kenya? You think I'm so stupid? I do my shit over here. Mi nimeolewa na bwana hapa.
Have I ever talked to you on phone?
Nitumie mtu pesa Kenya? Ni nani huyo amekudanganya?
Have I ever talked to you?
Hebu niambie leo.
Have I ever talked to you on phone?
Amekudanganya? No, you haven't talked to me on phone. Maybe one or two times though. Maybe one or two times.
Oh, maybe one of, yeah, good. Very important. Huh? Very good, girl. Thank you. You're a good student. Huh?
But I never sent no money though in Kenya though for somebody though.
Clock it, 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 clock it.
I'm gonna tell you that one though. Yeah.
You clock it. Come on, clock it,
Tengenezeni hiyo kwa blogger. Mtengeneze pesa.
clock it, clock it.
I know who's the blogger. I already know the blogger. Namjuanga huyo blogger. Ni best yangu sana. I know the blogger.
Utajaibisha tu hapa sahi. Drop. I don't want us to continue this conversation. Ebu wacha tu tulenge story. I don't want to tulenge story.
No, no, just say.
No, no, no. I'm not. No, no, no. I'm not talking about it. Ebu tulenge story.
Umesema nimekuaibisha, nimekuaibisha sana. And you're my brother. You know, I don't want us to be like on 2026. It is what it is. I get it. But at the same time, you can say whatever you want to say, though.
It is what it is at this point, though. I get it. I get it, bro. I get it, bro.
Hey?
Whatever you had, whatever you had, it's okay.
Wait, Miss Keke. Miss Keke, Ebu lenga hii story. We, wacha tutaongea jioni kidogo tu. Kuna mtu ameweka comment ingine hapa, sijui mbona mume mute. Why have you guys muted that comment? Anaitwa Kasola. Hebu mlete. Ndio huyo hapa hivi. Alafu tumuinvite kwa guest. Nani anani text sahi? Ah, Miss Keke we, hebu lenga hiyo story. Ukari ati anasema nilikuwa nataka kumwibia pesa, wacha nishare live kwa Ukari. Anapeleka Liz Manyonyo Kinando. We, ona tafadhali sumwache tu kutaja jina za Liz kwa hizi story. You guys, afadhali mharibi watu kama sisi jina, mwachani na huyo msichana tafadhalini. You guys leave that girl alone. You guys leave that girl alone tafadhalini, mwachani tu na huyo Liz. I beg you. Afadhali munitusi but musitusi huyo msichana. Mjua sisi tumezoea. Us tumezoea, mwachaneni tu na huyo msichana. Eti tupa tu Ukari. Wacha Ukari akuja waambie. Nimeshare live kwa Ukari. Ulilipa pombe. Wewe, that is the only thing akina Nyakwar can say. Unaelewa? That is the only thing akina Nyakwar can say. Ukari is here. Wacha Ukari akuja hapa. But msilete story za nini, mwache kudisrespect Liz hivyo. Mjua sisi tumezoea matusi, but you girls don't. Ulikula macho ya samaki. Sasa mimi mniambie hivyo, that's okay. Ulikula sawa. Basi nilikula. Bei ya pombe ulisema iongezwe. Nilisema. Sasa hivyo mimi mniambie, but mtoe Liz. Hiyo nilisema. Ulikula savu. Nobody is disrespecting her. No, when you say story ya Liz sijui kwenda kufulizwa na Ukari sijui nini, that is disrespect, eh? That is disrespect. Ni kweli ulipena Liz. So I'll block you. Ukifanya hivyo I'll block you. Afadhali munitusi, but ukitaka, you are a woman and you're coming to disrespect a single mother. It is disrespect. So tutakuwa blocked here. Unakuwa blocked na unakuwa do not only mute but you also block. Wacha ni macho ya samaki nilikula macho ya samaki nakulwa, nilikula. Me I always agree to that. Wacha nipige Ukari akuja hapa hivi. The issue is here is just to protect jina Liz. The rest I will tutadili na. Wacha nipige Ukari.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.